What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, tuko huku pande za Mtito Andei, a place called Kinyambu. It's between Kibwezi and Mtito Andei. So I will say we are here in Kibwezi. We have a project here. We have been planning this project for the last, I think for the last 1 year with my client. Tukiwa tu tunaongea, he even called me for site visit, ikakuwa mbali, nikamwambia wacha tu tununue hizi material alafu nitakuja nikikuja na mafundi. And luckily today we are here. We want to start a project. Tushapima nyumba tayari, it's on ground, mambo iko sawa sawa. So I want to give you a tour, at least niwaonyeshe tu preparations zenye tumekuwa tukifanya. You look on this side, we have a murram, we have foundation stones. Hapo client alinunua foundation stones mingi sana, yaani hizi tutatumia mpaka zingine zibaki, kwa sababu ni zile mzuri, zile kubwa mrefu, sawa sawa. So the team is here. Hapa nayo jua iko kidogo, ukiangalia hivi jua iko kidogo, but we will be working on this project the next 2 weeks. I know my client atakuwa naona very big change here. So we are here, I'm here with my team. Tumeshafika. Just to inform people that if you are planning to do your house, some of the things that you need to prepare. I always tell people, like this ballast was bought, I think, some months ago. Mchanga iko pale pia kidogo, Mawe ndio hizi. So foundation stones huku ndio zilisumbua sana client kupata, and interestingly hizo sasa ndio amepata mingi. Naangalia hapo naona we ni mingi kidogo. Sawa sawa. And then we have tuko hapa na hardcore. Hizi ni zinaitwa hardcore. Watu wengi unajua huwa wanauliza sasa hardcore ni gani, ni nini gani? You get an opportunity to see that here. Ndio hii hapa pia, but hii ni mingi kiasi kidogo. Alafu the good thing about this place ni ground iko sawa sawa. Naona pale hata client anachimba choo, mawe yake iko pale. Hiyo choo sasa tutatumia, considering mchanga huko ni mzuri, tutaitumia kama murram. Sawa sawa. So the team is here. Majamaa wamefika huku, wako hapa, nataka wawasalimie kwa sababu huku nayo jua inawaka jameni, mpaka unatamani kutoa viatu. Wana lazima msalimiane kwa hii video.
Hiyo nayo ni lazima.
Huyu anaitwa nani?
Naitwa Joseph Angaya, lakini jina ingine Mbaira.
Huyu anaitwa Mbaira.
Nimeshukuru Waizo ametufikisha huku. Nashukuru naona inji kaji kumekauka kidogo.
Tunashukuru client. Hapana, ni venye tu jua imepotea kidogo, lakini inakuaga.
Yes.
Sasa tuko huko.
Asante sana. Asanteni sana.
Haya, na huyu naye anaitwa
David Otanga, watu wa Mtito, hii ndio tani yenu. Tumefika huku, tunataka tuchape huku kazi. Ukiona vile client amejipanga vizuri, kila kitu iko kwa site. Tunataka tuanze kazi as soon as tomorrow.
Kazi tushaanza, hata nionyeshe tu watu hapa.
Tumepima leo yeah.
Tushapima nyumba yetu. Client yeye alikuwa very specific, nataka nyumba kama ile ya Kamukuywa. Madam wa Kamukuywa pia tunasema asante sana kwa sababu unaona sasa hiyo nyumba yako tumezijenga. Thank you for giving that opportunity, tukajenga nyumba mpaka tukafika mwisho. So this is the house. Ukiangalia iko hapa, ukiangalia hapa tushapima, huenda msione sahi, but in the near future you will be seeing that house coming out. Tuko na sitting room hapa, tuko na porch pale mbele. Dining is here, kitchen is here. This is our kitchen. Mambo iko sawa sawa. In my language they call it mambo ya kobulai. Mambo huku iko sawa. So we are ready to start. Maybe you are out there and planning to start your project. These are some of the beautiful things that you can buy in advance. For example, we have foundation stones here. Those are things that unaweza nini mapema na mambo yako ikue sawa sawa. Ukiangalia hapo hiyo ni hardcore. Alafu murram iko pale, murram iko hapo. So you can buy them in advance. Hasa hizi hardcore ballast, ballast ni kitu haiharibikangi. If you are planning to do a 3 bedroom house, mimi nitakwambia tip ya mguu 10, nunua tu.
Mbili, two of them are enough. Ukifika finishing ndio utakuwa unahitaji vitu zingine, lakini sisi huwa tunasema tufanye nini kwanza? Tujenge nini kwanza? Tujenge nyumba kwanza, ndio finishing uanze kuifikiria baadaye. Sawa sawa. So mambo iko hivyo hapa ukiangalia. If you are outside there, maybe tools. Tools wise, by the way, ndio watu wengi huwa hawajui. Some of the essential tools that you need to have even in advance ni wheelbarrows. For a 3 bedroom house, ukinunua 3 wheelbarrows, by the time your project inaisha, hizo wheelbarrows zitakuwa zimeisha. Haya, tukienda kwa how is it called? Spades, you need at least 4 of them. Spades zinakuwa za muhimu sana. Hizi majembe si stress sana, but also kuwa na panga. Unaona kama panga ni ile tu yenye mko nayo, usiende kununua mpya kwa sababu kazi yake ni kukata hizi vijiti ziko hapa tumetumia na mali iko necessary, tunafanya nini? Tunaitumia. So kazi iko hivyo huku. Kuna jamaa hapa ni kama ananipigia, I think ni supplier wa tank. Nimemwambia niletee tank mahali. So this is what is going on here in Kinyambu. That is between Mtito Andei and Kibwezi. We have traveled a whole night and day ndio mfike hapa. So this means that we can reach anywhere provided you facilitate. By the way, also that is one thing, because for us we always go in a way that we try to save clients some cost. Tunajaribu kurahisisha mambo upande wa labor, lakini sasa ikiwa mbali huwa tunakuambia hii nyumba tunaijenga na this amount. For example, this house yenye tumepima hapa, unaambia client hiyo nyumba sisi labor yetu tunapima na 150, tunajenga na 150K, si ndio? Alafu that is from foundation to wall plate, kama ground yako iko sawa, because also those are some of the things that determines the cost of your house. And then we add on to say if itakuwa na nini, alafu unajua kuna uwezekano wewe maybe nyumba yako iko na walk-in closet nini, hizo rooms venye zinaongezeka na sizes pia zina determine labor cost. However, I will look at that house nikwambie hiyo nyumba yako tutajenga na this amount, but because of transportation cost I will like you to add this. Sawa sawa. So that is exactly what we will always do. Na mtu mwenye anaweza kama our client here, sisi tunakuja tunamfanyia kazi safi. Sisi tunasema asanteni, asante kwa client kutupatia hiyo opportunity. Wache sasa kazi itembee, ingaje jua iko hapa, hata kiatu unasikia inakuchoma tu. Unaona hawa wanatamani kutoa nguo. I say thank you, God bless you, God bless your family.